Yes, uko na mzee wa Mikito MZK Info. Yes, NOK.
Niambie mwanangu.
E bana, TMK Majita ni kundi ambalo lilijitambulisha moja kwa moja, likawa na ushindani mkubwa sana na TMK Wanaume Family. Tuambie TMK Majita ilianzaje?
TMK Majita ilianza kwa story kidogo ambayo haikuwa nzuri kwa sababu ya mwenzetu mmoja alifariki mtaani kwetu pale Temeke, TMK Keko, marehemu Morgan, Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Tukamwimbia ngoma moja ambayo tulijikusanya wasanii wote wa Keko, wa wilaya ya Temeke, lakini tunaoishi Keko, tukajikusanya tukapiga ngoma moja na tukasema bwana, huu ushirikiano na hii ngoma kali, kwa nini ushirikiano usiendelee? Kwa sababu kipindi kile msanii mmoja mmoja kutoka ilikuwa inakuwa ngumu. Kwa hiyo tukashirikiana kwa pamoja, tukatunga jina letu, tulikuwa tumekaa maskani kwetu pale Steel Craze, Temeke, Keko, Magurumbasi, Magorofani pale. Tukasema bwana, sisi watu wa Temeke bwana, TMK Majita, sisi ndo Majita. Basi ile jina ndo likawa from nowhere Majita TMK, ndo tulipoanza namna hiyo. Yes.
Mnakumbuka ngoma yenu ya kwanza ilikuwaje?
Tulivyounga umoja wetu wa TMK Majita, kila msanii alikuwa na ngoma yake. Sisi tulikuwa na Wenenda tu, kuna Francis Maepa alikuwa na Senas, Asenase. Kulikuwa na ndugu yangu Pancras, kulikuwa na wasanii kibao. Lakini ngoma iliyotutambulisha kama TMK Majita ni twende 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 tukaruke, twende Majita, ha, twende tukapare. Mzee mzima nikaingia na pigiz pagaz kwenye vihoja, ngoja ni mwage ochi nikupe nyanja, katika viwanja utone si wajanja. Umeona bwana, sisi ni wajanja wa Temeke na ndo Majita TMK.
Kwa hiyo ilikuwa ni muunganiko wa vikundi vingi.
Yes, ni muunganiko wa sio vikundi, ni muunganiko wa masolo artist wengi, kwa sababu watoto walikuwa na masolo artist. Tulikuwa masolo artist kama takriban watu 6. Kulikuwa na Jumbe Ian, kulikuwa na Mesh B, kulikuwa na Francis Maepe, kulikuwa na Pancras, kulikuwa na Firstborn. Yeah.
Sasa ukisema hivyo maana yake ni kwamba TMK Wanaume Family ni kama watu ambao waliwa inspire nyinyi kutengeneza kundi ama
Ano, sisi ile tuinspire ni marehemu bwana. Baada ya kumwimbia kwa pamoja, tukasema huu umoja kwa nini tuue bwana? Tuendelee nao. Lakini tunaenda nao vipi? Hem, tuje kitofauti. Tukasema wenzetu mbona wanacheza wana bounce, tukasema na sisi mbona tunaweza. Alafu sisi tulikuwa mbavu, mili nyumba, mambo makubwa. Tukasema bwana sisi tuingie na style tofauti. Kwa hiyo sisi tulikuwa tukicheza makawoshi, kwa mtu akiingia sasa, hawa kweli Majita. Tulikuwa
nyinyi inaonekana kama ilikuwa ni kama moja ya kundi ambalo mlikuwa mnawachangamsha wale.
tumewachangamsha sana. Yaani sisi tukawafanya TMK wanaume wenyewe waone, bwana, hawa Majita wanakuja wanachukua gari letu, wanachukua mkate wetu. Kwa hiyo nao wenyewe wakawa wanachangamka, wanatoa ngoma kali na sisi tunatoa ngoma kali. Maana baada ya kutoa tu twende tukalitoa dada nyingine tunadatisha. Tukamwambia na sisi tunadatisha yani. Nana nabisha Temeke tunadatisho, nana nabisha tugeza tunawakilisho, nana nabisha nyema sera na Majita, wazee kwa vijana kama si tunafuniko.
Hebu niambie, makundi mengi hayakuweza kufanikiwa sana kama kuendelea kukua na kushamiri.
Yeah.
Nini kilitokea kwenu?
Sisi bwana tulikuwa tunajituma. Sisi tulikuwa tukija kwako mtangazaji, utapiga tu ngoma yetu. Yaani tunakulilia mpaka unatuonea huruma. Na ukipiga tu kama tumekuloga, dude lazima liende.
Na hebu niambie, achana na hiyo, kwa nini nyinyi hamkuendelea tena baadaye ikaonekana kama mlipotea tu hivi juu kwa juu?
Sio kwamba tukuendelea. Majita iliendelea na ipo na itaendelea kuwepo. Kikubwa ni kwamba majukumu tu yalitutinga, kila mtu aliendelea na majukumu ya kuijenga nchi. Maana Majita, umoja wetu wa Majita mule kulikuwa na watu wengi wana mambo mengi. Kwa hiyo walibidi waendelee na majukumu mengine. Sababu sisi tulikuwa tunafahamu muziki kama passion na bado tunaupenda muziki, na ndio maana muziki wetu mtamu na hautokufa na utaendelea kuwa muziki mtamu.
Niambie kuhusu TMK Majita.
Yes.
Plani zikoje sasa hivi?
Bwana, mashabiki zetu kokote mlipo, plan za Majita mpaka sasa hivi ni kubwa, ni kali. Majita inakuja na video nyingi. Tumejirudisha, tumerudishwa. Sasa hivi tunafanya muziki for love, muziki kwa biashara. Tayari mpaka sasa tuna ngoma mpya kama 8 zipo store. Tutaanza kuzitoa moja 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 na chupa kali kuliko zile za mwanzo. Kwa stay tuned washabiki wetu, tunakuja vizuri sana.
Tukumbushe visanga vya kwenu wakati mnakutana na TMK Wanaume Family kwenye majukwaa.
Visanga vilikuwa vingi. Nakumbuka kimoja kisanga Tuliandaliwa show moja Zanzibar huko na Bwachuchu marehemu saizi, Mungu alaze roho yake mahali pema peponi. Hakutuambia kwenye show kama tuko na TMK wanaume. Akabageni na sisi fresh, akabageni na wenzetu fresh. Ha? Tunakutana kwenye boti rafiki yangu la kwenda Zanzibar. Ile mwandaaji tunafika Zanzibar, basi hata tutawanyishie magari, akasema ile Costa ni la TMK wanaume na Majita. Kisanga kikubwa yani kwenye gari tukawa tunanuniana, yani full beef yani. Nani mkali nani mkali. Hicho kisanga siwezi kukisahau. Na hata siku ya show, siku ya kupiga show, tunajua wakubwa wakubwa lazima tufunge. Nani aanze? TMK wanaume wanataka wafunge kwa sababu wao wakubwa zaidi yetu. Mwandaji anasemaje mtafungaje? Maana mkifunga jukwaa si mnaliona hili. Acheni nyinyi anzeni wanaume, Majita wamalize. Sasa hata likimwagika na show imeisha. Kwa hiyo ni moja ya kisanga ambacho nakikumbuka mpaka leo.
Ikawaje sasa? Busara gani ilitumika wao kuanza na nyinyi kumaliza?
Ilitumika busara ya kiutu uzima sana. Yule mzee mjanja sana. Aliongea nao akabidi wakubali, wakapiga kwa hasira wakaondoka, sisi tukabaki Majita, tukatamba ulingo wetu. Zanzibar huambii kitu bwana kuhusu TMK Majita. Ndio maana baada ya kupiga ile show ya Ilondoa na Bwachuchu, na kuna radio inaitwa Sikumbuki, pale pale Sauti za Busara wakatu request wanataka kufanya kazi na sisi. Nakumbuka tukapata mwaliko, tukakodiwa private jet, mzee Majita ndani ya jet.
Kwa mara ya kwanza.
Mara ya kwanza Majita mnakodiwa kindege mnakaa wenyewe, I say ilikuwa bonge la show. Sauti za Busara wenyewe wanajua mziki wetu. Na this time tunaomba twende. Na tutaenda na ngoma mpya kule kama kawaida.
Hebu niambie, hii hali ya wasanii kuwa na beef tunafahamu ilikuwa ni beef tu za ziko nje. Nyinyi na TMK ilifikia sehemu hamwezi kusemeshana.
No. Huo ulikuwa ni mziki tu. Wewe kwa mfano ukitukuta tumekaa saizi sisi watu watashangaa. Unajua biashara na kutengeneza base ya mashabiki, lazima ujifanye umjui mtu. Kumbe moyoni mkikutana baadaye kwenye meza ndefu maisha yanaendelea. Sisi wanetu wale Nature, Temba, kuna mwana anaitwa Kichwa, Doro. Doro mimi nimekuwa naye street, tumekuwa wote magorofani. Kwa hiyo sisi yani huwezi kusema tuna bifu. Kwa ile ilikuwa ni biashara ya muziki tu ambayo inatufanya tuishi vile.
Tuzungumze kuhusiana na tamasha ambalo liliwahi kufanyika Dar es Salaam, sio alikufanyika, ilikuwaje?
Kuna tamasha moja lilifanyika Dar es Salaam na scenario nyingi nazikumbuka. Ilifanyika Fiesta. Fiesta ilifanyika pale Leaders Club, waliandaa radio station moja iliandaa, Clouds FM waliandaa Fiesta. Nakumbuka walikuja Kleptomaniax kutoka Kenya. Ile show wasanii tulikuwa tunapewa dakika 10 10 tu, kwa sababu wasanii walikuwa wengi sana, kwa tulikuwa tunapewa dakika 10. Sasa sikiliza mchezo uliotokea, ambapo ilibidi ule umati wa pale stejini ukubali kwamba Majita ni chama kubwa. Alikuja B12, B Twangala, B Dozen. Akatoa bwana Majita hawa, nakumbuka hiyo Majita. Bwana Kleptomaniax bwana wamechukua hela nyingi afu hatuoni show yoyote. Majita nyinyi alibuni hapa, pigeni show. Tuna staili yetu moja inaitwa Tawanyika. Basi pale kulikuwa na milango miwili huku na huku, yani kuna ngazi mbili. Wengine wakapita ngazi, wengine wakapita ngazi. Tulipiga kwata pale. Nakumbuka kipindi kile majukwaa yalikuwa mbao. Yaani mbao ndo majukwaa. Tulipiga kwata moja ya ajabu, ule mziki nakumbuka alikuwa DJ Nelly, mziki ukazimika. So si tulipewa dakika 10? Yaani sisi tulikaa nusu saa kwa sababu lazima waseti mziki aje msanii mwingine. Basi tukawa tunatamba tu Majita.
Hapo mziki umezima.
Mziki umezima uwaki kwata tu hiyo babu.
Watu wanaseti mziki, nyinyi mnaendelea.
Sisi tunaendelea kwa sababu tulipiga kwata dakika 10 hazijafika mziki ukazima, sasa utatutoaje? Lazima tumalizie show. Kwa hiyo nusu saa nzima wanahangaika kuseti mitambo hadi wanakuja kuweka sawa. Sisi tumechukua dakika 45 stage hii aisee.
Kwa hiyo kwata mlikuwa mnalipiga wakati mziki umezima.
Tulipiga ile kwata. Unajua Mjita lazima ujioneshe uwezo wako. Tulichokifanya sasa, jamani, mziki tuna uzima huko. Kuna side moja inaitwa zigzag, yani tukienda tukirudi hivi. Ile jukwaa likanasa we tukasikia nyuma huko. Kwa tukawa tunatamba na mic tu. Ma freestyle manini, yani washabiki pale ndo tulipowazoa kwa kitu kikubwa sana. Kingine ambacho hatutokisahau kama Majita, walikuja TOK Tanzania kwa mara ya kwanza. Nakumbuka tuliitwa sisi hapa na Banana Zorro, nakumbuka. Of course, nilikuwa Banana Zorro na sisi hapo Waterfront hapo, tukapiga bonge la show pia. Kwa sisi ni wasanii wa kwanza kuwapokea TOK Tanzania. Tuko pamoja sana. Nakumbuka Tayana alikuwa Clouds FM akatupigia simu, bwana Majita njoeni mzindue. Tukapiga bonge la show pia. Kwa hiyo Majita sio chama dogo mzee. International.
Ya show ile ya Fiesta ilikuwaje upepo wa kibiashara sasa?
Dai bana, baada ya show ya Fiesta kwa kweli Uongo dhambi. Neema ziliwaka namna hii. Nakumbuka Kilimanjaro Music Awards baada ya kuisha kuna lile tour lile. Na lile tour lilikuwa lina neema, ukipiga show ya mchana, ukipiga after party ni mzigo tu. Yaani tulipiga show mikoa, nakumbuka ilikuwa mikoa 8. Sasa mikoa 8 hesabu. Show ya kwanza unavuta, ukipiga after party usiku unavuta. Unarudije nyumbani kipindi kile? Hata kama mzazi alikuwa anakununia acha na, yaani ukirudisha ukamkatia mzigo hivi, ah wewe. Mambo yalikuwa super. Kwa kweli tulibadilika tulibadilika kimfumo, tukabadilika kimpunga, tukaanza kurekodi studio tofauti tofauti. Maana kipindi kile tulikuwa na studio yetu moja inaitwa Bidman Record pale Science, producer Jonas. Ile studio ndio ilitutoa sana Majita. Na shout out pia kwa Akili the Brain, mwana naye alipambana sana na sisi. Albamu yake ya kwanza ya Akili the Brain sisi tumeimba mule. Enzi hizo yani niko na mwanangu Fred Fidi mzee wa mchupa. Tukapiga bonge la chorus, Akili mwenyewe akavurugika. Kwa hiyo shout out kwa wote ambao walitukubali, tuko pamoja.
Kuna show nasikia TMK wanaume waliwakimbia, ni kweli?
Sina uhakika, sikumbuki kwa sababu ni vitu vingi vya zamani, ingawa jamaa walikuwa wakisikia hiyo show na Majita hawataki. Kwa sababu si wanajua tutaharibu, tutamaliza. Kwa sababu sisi show yetu ilikuwa ikifika pale kwanza ile mavazi yetu tu lazima ushangilie. Kwa hiyo washatukimbia kimbia katika, sina uhakika sana, sikumbuki, lakini kuna, sina uhakika, siwezi kuliongelea sana, lakini show nyingi sana walikuwa hawataki kufanya na sisi. Walikuwa hawataki kufanya na sisi. Yes.
Stunts sasa hivi za wasanii ili kutoa ngoma, mabango, madem, Majita, we kama mtu uliyekuwepo kwenye game muda, unazungumzaje? Hiki kitu ni sawa ama kuna mtazamo ambao unauona sawa sawa?
Unajua mimi naamini kitu kimoja. Kila mtu afike sokoni ana njia yake ya kupita, au kila mtu afike TBC, au kila mtu afike TBC online ana njia yake. Mwingine anatokea Temeke, mwingine anatokea Tandika, mwingine anatokea Kariakoo, mwingine anatokea Tazara. Kikubwa wote tufike. Ingawa wengi wanatumia approach sio nzuri sana kwenye game, wengine mpaka wanasingiziwa wamekufa. Hiyo sio poa sana. Sisi tutakuja kama zamani, tutapambana na ngoma zetu, tumejipanga. Sasa hivi tuna management nzuri, tuko vizuri na tutafika.
Vipi kuhusiana labda na msanii ambaye unamuona saizi anafanya vizuri? Ni upi unaona anafanya vizuri na vitu vyake ni vizuri kwako?
Wengi wanafanya vizuri, wasanii wengi sana wanafanya vizuri. Nikisema niwataje hapa hawezi kuisha, lakini wengi wanafanya vizuri. Big up to all. Majita inakuja kama kawaida, jipangeni kunyooka kwenye show, jua kabisa wazee wa kumaliza ni TMK Majita.
Mzee wa Mikito Nunu.